Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Vikosi maalum vya operesheni kutoka nchini Marekani vimewasili mashariki mwa DRC ni Kongo kusaidia kukabiliana na wapiganaji wa jihad waliojificha katika msitu wa eneo hilo. Ofisi ya Rais Felix Tshisekedi imesema kwamba siku ya Jumapili iliomba wanajeshi hao kupelekwa katika eneo hilo ili kusaidia jeshi la Kongo dhidi ya waasi wa ADF. Idadi ya wanajeshi hao kufikia sasa haijulikani, lakini wanajeshi wengi wameonekana katika picha rasmi kati ya Tshisekedi na ujumbe ulioongozwa na balozi wa Marekani nchini DRC Mike Hammer. Duru za DRC na Marekani zimethibitishwa na chombo cha habari cha AFP kuhusu uwepo wa baadhi ya wanajeshi hao katika kambi moja katika mbuga ya wanyamapori ya Virunga, ambapo ndio wanaishi sokwe walio katika hatari ya kuangamia. Rais Tshisekedi katika wiki iliyopita amesema kuwa wanajeshi hao watasaidia maafisa kuwalinda wanyamapori katika mbuga ya Garamba ambayo sawa na Virunga imekuwa eneo ambalo vikosi hivyo vya waasi wamekuwa wakiishi. Operesheni hiyo inatarajiwa kufanya kazi kwa majuma kadhaa na watawalenga wapiganaji wa ADF ambao taarifa yao imeeleza kuwa ni tawi la Daesh au ni wanamgambo wa Islamic State. Watu 7 wameuawa katika shambulizi la barabarani dhidi ya msafara wa wafanyakazi wa kampuni ya mafuta ya Shell kusini mashariki mwa Nigeria. Maafisa eneo hilo wamesema kwamba waliokufa ni wafanyakazi 6 wa kampuni hiyo pamoja na askari polisi mmoja. Ofisi ya Shell nchini Nigeria imesema watu wasiojulikana wameshambulia basi lililokuwa likiwasafirisha wafanyakazi wake kuelekea katika mji wa Ohaji. Hakuna kundi lolote linalodai kuhusika na shambulio hilo, lakini serikali ya Nigeria inashuku vuguvugu la kupigania uhuru wa Biafra, yani IPOB. Hata hivyo, vuguvugu hilo limejitenga mbali na kitendo hicho cha umwagaji damu. Msemaji wa polisi katika jimbo la Imo ulipofanyika uhalifu huo, Michael Abatan, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa wameanzisha uchunguzi na operesheni ya kuwasaka washambuliaji ili kubaini malengo yao. Mradi wa kampuni ya Shell waliokuwa wakielekea wafanyakazi waliouawa umefungwa kwa muda. Algeria imelituhumu kundi moja inaloliita la kigaidi na kudai kusaidiwa na Morocco pamoja na Israel kuanzisha moto wa msituni ulioua watu 90 katika mwezi huu na kusababisha hasara kubwa ya mali. Ofisi ya rais ya nchi hiyo imesema kwamba watu 22 wamekamatwa kuhusiana na moto huo na kuongeza kuwa lawama zote inalibebesha kundi la Islamic Ramash pamoja na Mark la watu wanaozungumza lugha ya Amazigh katika jimbo la Kabylie. Aidha, ofisi ya Rais Abdelmajid Tebboune imesema inatafakari upya uhusiano wake na Morocco baada ya kikao maalum cha kamati ya usalama wa taifa kilichoongozwa na rais huyo. Tangazo hilo la ofisi hiyo limesema kwamba usalama utaimarishwa katika mpaka wa magharibi unaotenganisha Algeria na Morocco. Uhusiano baina ya nchi hizo mbili uliozorota hasa katika mwezi uliopita baada ya mwanadiplomasia wa Morocco mjini New York kusema watu wa jimbo la Kabylie wanao haki ya kujiamulia mambo wao wenyewe. Karibu watu 30 na askari 14 wameuawa katika shambulio la msafara kati ya eneo la mji wa Dori na Arbinda katika taifa la Burkinafaso. Watu ambao walikuwa wakiondoka katika mji wa Dori kuelekea mji wa Arbinda katika umbali wa kilomita 100 wamelengwa na shambulizi hilo. Vikosi vya ulinzi na raia waliojitolea kwa ulinzi wa taifa hilo wamefanikiwa kuwaangamiza magaidi 58 kulingana na chanzo cha usalama. Rais Roch Marc Christian Kabore ametangaza maombolezo ya kitaifa ya saa 72 kuanzia siku ya leo Alhamis. Kutokana na hali hiyo, ukosefu wa usalama katika mkoa wa Sahel, raia wanaotaka kufanya safari kati ya miji miwili ya Arbinda na Dori karibu kilomita 100 hawatumii barabara peke yao, wanasindikizwa na vikosi vya usalama. Wafanyabiashara ambao walikuwa wamesindikizwa na askari kutoka Dori kwenda Arbinda walijikuta wakishambuliwa na watu wenye silaha. Askari na raia wanajitolea kwa ulinzi wa taifa wamekuwa wakilinda usalama wa raia wao, na hiyo ni kwa mujibu wa chanzo cha habari katika taifa hilo. Shambulio hilo limetokea katika kijiji cha Baukouma, kilomita 25 kutoka eneo la Gojad. Wanajeshi 14 na raia wanaojitolea watatu wameuawa. Raia 30 waliuawa, wanajeshi 14 na raia wa kujitolea watatu kwa ulinzi wa taifa hilo pia wameuawa katika shambulio hilo kulingana na duru rasmi. Watu 30 wamejeruhiwa na majeruhi mahututi wamesafirishwa hadi katika mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou, kulingana na vyanzo vya habari.
Vikosi vya Marekani vinaweza kubaki nchini Afghanistan baada ya tarehe ya 31 Agosti mwaka huu, tarehe ya mwisho ya vikosi vyote vya Marekani kuwa vimeondoka nchini Afghanistan, ili kuwahamisha Wamarekani wote ambao bado wapo katika taifa hilo, na hiyo ni kwa mujibu wa Rais wa Marekani Joe Biden. Pentagon imesema jeshi la Marekani kwa sasa haliwezi kuwafikia wale ambao hawako katika uwanja wa ndege wa Kabul. Ikiwa bado kuna raia wa Marekani, vikosi vya Marekani vitaendelea kukaa nchini Afghanistan hadi wote watakapothibitishwa kuondoka. Rais wa Marekani anaendelea kukosolewa jinsi alivyoshughulikia zoezi la kuondoka kwa vikosi vya Marekani nchini Afghanistan, wakati picha za machafuko ndani na karibu na uwanja wa ndege wa Kabul, ambapo watu walikuwa wakijaribu kwa njia zozote zile kuondoka nchini humo, zikiendelea kuzunguka ulimwengu mzima. Joe Biden amesema kwamba hakufikiria kuwa ingewezekana kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan bila machafuko yoyote yalionekana katika siku za hivi karibuni nchini humo, ambapo waasi wa Taliban wamedhibiti mji mkuu wa Kabul siku ya Jumapili. Wazo kwamba kwa namna fulani kulikuwa na njia ya kuondoka Afghanistan bila machafuko kutokea isingeweza kutokea. Wakati huo huo, mashauriano kati ya viongozi wa Taliban na viongozi wa serikali ya zamani ya Afghanistan yameripotiwa kuendelea, na hiyo ni kwa mujibu wa afisa mmoja wa Taliban. Kulingana na afisa huyo, viongozi hao ambao tayari wamekwisha kushikilia nyadhifa mbalimbali katika serikali za Afghanistan katika kipindi kilichopita watapewa nafasi katika serikali ijayo ambayo wapiganaji wa Taliban wanataka kuunda baada ya kutekwa kwa mji mkuu wa Kabul siku hiyo ya Jumapili. Taliban tayari imekutana na wanasiasa wa zamani ikiwa ni pamoja na rais wa zamani Hamid Karzai na makamu wa rais wa zamani Abdullah Abdullah kuhusu hali ilivyo nchini Afghanistan. Maafisa wa NATO na Taliban wamesema kuwa watu 12 wamefariki dunia tangu siku ya Jumapili katika uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Afghanistan na viunga vyake, ikiwa ni wahanga wa risasi ama kukanyagana. Taliban imetoa wito kwa raia wa Afghanistan ambao hawana hati muhimu za kusafiri waondoke uwanja wa ndege wa Kabul na kurudi nyumbani, na hiyo ni kwa mujibu wa afisa mmoja wa Taliban. Na Haiti inakadiria mamia kwa maelfu ya watu ambao wanahitaji msaada wa kibinadamu, lakini ni vigumu kufika katika baadhi ya maeneo. Makundi yenye silaha yaliyokuwa yakiendesha ukatili wao nchini Haiti yamesitisha uhalifu huo kwa muda kutokana na tetemeko la ardhi, lakini hii hairuhusu mashirika ya kibinadamu kutoa misaada muhimu kwa walengwa. Mvutano ni mkubwa na baadhi ya raia wa Haiti waliokumbwa na tetemeko la ardhi wanaishi katika maeneo ambapo ni vigumu kufika. Tangu mwanzoni mwa mwezi Juni hakukuwa na usalama wa barabarani, kulikuwa kukitokea mashambulizi ama kusikika milio ya risasi baada ya kilomita 2 huko katika eneo la Martissant, eneo maskini la mji mkuu wa Haiti ambalo limeathiriwa na mapigano kati ya magenge ya dawa za kulevya kufuatia tetemeko la ardhi ambalo limeathiri nchi hiyo. Risasi za mara kwa mara na mashambulio dhidi ya magari vimeonekana kukaa kimya, na mamlaka zinasema kuwa bila operesheni ya polisi kufanyika ili kudhibiti tena eneo hilo. Leo ni siku ya wahudumu wa masuala ya kibinadamu duniani ambao wako mstari wa mbele kusaidia kuokoa maisha ya watu walio hatarini zaidi duniani, hasa majanga yanapozuka, na kwa kufanya hivyo kuweka rehani maisha yao kila uchwao. Na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Kupitia ujumbe wake kwa ajili ya siku hii, Guterres amesema kote duniani wahudumu wa kibinadamu wanakabiliwa na ongezeko la vitisho, hasa katika miaka 20 iliyopita. Matukio ya kupigwa risasi, kutekwa, mashambulizi mengine dhidi ya mashirika ya kibinadamu yameongezeka mara 10. Ameongeza kuwa mwaka huu pekee wahudumu wa masuala ya kibinadamu takriban 72 wameuawa katika maeneo ya mizozo. Na kwa mantiki hiyo amesisitiza kuwa katika siku hii ya wahudumu wa masuala ya kibinadamu kuwaenzi wahudumu hao kila kona ya dunia na kuahidi kufanya kila liwezekanalo kuwalinda watu hao katika kazi yao muhimu. Maudhui na kampeni kubwa ya maadhimisho mwaka huu imejikita katika mgogoro wa mabadiliko ya tabia ya nchi ambao unatishia kusambaratisha nyumba, uwezo wa watu kuishi na maisha yao miongoni mwa watu maskini kabisa duniani. Katibu mkuu anamtaka kila mtu kujiunga na kampeni hiyo ili kusaidia kufikisha ujumbe kwa viongozi wa dunia kwamba hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi hazitomwacha yoyote nyuma. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.